Maji wakazi wa kata ndogo ya Okatikok, eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia, wanaeleza kabiliwa na masaibu ya kunguni ambao wanaokosesha amani na hata kuathiri afya zao pamoja na kuwanyima uhuru wa kutangamana na watu wengine katika jamii. Na kulingana na wakazi hao, jinamizi la kunguni limesababisha hodi katika vijiji vyote kwenye kata hiyo, na sasa wanatoa wito kwa wahisani kuingilia kati. Robert Malala na taarifa hiyo, ila sijui kama hata huyo Robert yuko salama.
Hapa ni katika kata ndogo ya Okatikok, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Wenyeji wa eneo hili wanalalamikia masaibu ambayo wanapitia kutokana na kujaa kwa kunguni kila mahali katika manyumba zao.
Kunguni nimemaliza mimi, mejaa kwa malazi, hata nikioga inasikia tu inaumauma mwili yote, nikitoa nje nichemshie maji huwezi kukufa. Inajaa tu kwa malazi, mpaka kwa neti, mpaka kwa mattress, kwa neti, kwa mattress, kwa masuka, kwa kitanda.
Siku usingizi hakuna, ni kujikuna tu kujikuna. Ukiasha tu light hivi zimetoroka zote, ukizimisha light zimetoka. Nimechoma malazi hata nakaribia kuchoma mattress pia. Kitanda inakaa nje sana, kulala tu chini. Kila kitu unatandika net, kunguni zinaingia.
Wamenisumbua kwa muda mwingi sana, hata usiku huwezi lala, unajikunakuna tu, usingizi haiwezi kushika.
Wanasema kwa hali hii inawapa uoga, ikiwemo kuwaongeza unyanyapaa na vilevile kuwaogopesha kutembelea majirani, na sasa wanatengwa na jamii.
Iko tatizo mpaka watu wametupa vitanda nje, eti huwezi kaa kwa kiti ya mtu. Anasema eti saa hii sasa labda umeleta kunguni, utakaa mpaka unaweka unakaa kando, kwa vile mtu akiwa na sofa set yake, sasa utembelee inakuwa changamoto.
Siku moja nilienda safari kama nimejidunga shuti yangu mzuri sana, kumbe kunguni kadhaa ziko zimepanda juu ya koti yangu huko juu. Sasa watu wananitunanga tu, mzee iko nini? Mzee iko nini ile, kumbe ni kunguni. Kunguni haina heshima.
Vilevile wakazi hao wanasema kwa hali hii inaathiri elimu ya watoto wao, kwa kuwa majira ya usiku wanakosa usingizi na kulazimika kulala darasani, hivyo basi kushusha matokeo katika mitihani.
Sana mimi niko na mtoto mdogo, sasa hiyo kunguni inamuaffect sana. Usiku hawezi lala, ako tu hivi anajikuna kuna tu na analia tu usiku yote.
Kunguni ukisha zima tu taa ama light, hata kama uko na stima kwako, zimeanza kukuuma. Watoto walali. Sasa watoto hata wakienda shule asubuhi unakuta watoto wanasinzia tu kwa madarasa kwa sababu ya kunguni. Hawasomi vizuri.
Ni hali ambayo imemlazimu naibu chifu wa kata ndogo ya Okatikok Bernard Emunyoto kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu, ikiwemo kunyunyuzia dawa kwenye maboma hayo.
Baada mimi kuingia kwenye utawala, niligundua kwamba watu wengi wameathirika na lalama zilikuwa mingi kila nyumba kwamba kunguni wamekuwa kero katika jamii, katika nyumba. Baada ya kufanya changanya changanya za hizi dawa, nikapata kwamba hii dawa inakuwa very effective. Pindi inapo sprayia kwa mahali ambapo kunguni wameathiri, inakuwa kwamba kunguni wanakufa na hata hayo mayai yanakauka. My call to the government of the day through Ministry of Health and national county government, NGOs, private sectors is to support this initiative ya hygiene campaign ili tuweze kuhakikisha kwamba maboma zetu zote katika eneo hili la Okatikok sublocation inakuwa bedbug free.
Kwa sasa wenyeji katika kata hii wanatoa wito kwa wahisani wengine kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba swala hili linakomeshwa mara moja. Robert Malala, NTV Mashinani, kaunti